Kwa majina naitwa Sonia Mkumbwa, ni meneja mamlaka ya dawa na vifaa tiba kanda ya kati. Karibuni sana kwenye maonyesho haya ya Nane Nane mwaka 2025. Sisi kama mamlaka ya dawa na vifaa tiba tunadhibiti bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Sasa katika udhibiti, kusudi uweze kufanikiwa kazi nzima ya udhibiti, ni lazima uhakikishe kwanza unasajili hizo bidhaa ambazo unazidhibiti. Kwa hiyo tunafanya usajili wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi, lakini pia tunadhibiti uingizaji wa hizo bidhaa nchini. Kwa zile bidhaa ambazo zinatoka nje ya nchi ni lazima tuwape vibali vya kuingiza, na katika vituo vya forodha ambako bidhaa zinaingia, basi bidhaa zile zinakaguliwa na kuhakikisha kwamba zina ubora, usalama na ufanisi unaostahiki. Lakini mbali ya hapo pia tunapita kufanya ukaguzi katika maeneo ambayo yanatoa huduma kupitia bidhaa hizo za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Katika suala la ukaguzi sasa, hapo ndo tunaweza tukakutana na bidhaa ambazo labda hazifai kwa ajili ya matumizi. Lakini kituo chetu cha kwanza cha kuhakikisha kwamba hizi bidhaa zinazoingia ziko salama ni kufanya ukaguzi katika vituo vya forodha ambapo tumewapa vibali. Kwa hiyo zuio lako la kwanza litakuwa katika kuhakikisha kwamba kwanza bidhaa zimesajiliwa, lakini pili, zile bidhaa ambazo zimesajiliwa zinaingia nchini kwa kupata vibali maalumu vya uingizaji. Na watumishi wa TMDA waliopo katika vituo vya forodha wanakagua kuhakikisha kwamba vile vinavyoingia ni salama, fanisi na bora. Kuna baadhi ya bidhaa ambazo huwa zinachukuliwa katika kituo cha forodha na kupelekwa katika maabara kwa ajili ya kuhakiki. Kwa mfano, bidhaa hizo kama vile kondom huwa tunachukua kila bachi inayoingia kuhakikisha kwamba zinaenda zinapimwa katika maabara yetu ambayo ina ithibati ya Shirika la Afya Duniani kwamba zina ubora, kwa hiyo ndo zinaruhusiwa kuendelea kutumika. Kwa hiyo pale itakapobainika kwamba zimeenda katika maabara na kukutwa hazifai, papo hapo zinazuiliwa kuingia nchini na kwenda kwenye mzunguko wa matumizi. Kwa hiyo unaona, kwa kufanya hivyo inatusaidia sisi kuzuia bidhaa kabla haijafika kwa mlaji. Lakini ukiacha mbali hapo, pia bado tuna mifumo ya ufuatiliaji wa hizi bidhaa katika soko kuhakikisha kwamba zina ubora unaostahiki. Kwa hiyo kunakuwa na huo tunakuwa tunaandaa mfumo wa ufuatiliaji ambao unakuwa na takribani muda wa miaka 3, na kila mwaka tunakuwa na malengo ya kufuatilia bidhaa za aina gani. Kwa hiyo hiyo iko katika upande zote za dawa na vifaa tiba pia, zote tunafuatilia kwenye soko. Na tunapofuatilia kwenye soko, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba inatenga bajeti maalum kwa ajili ya ufuatiliaji. Kwa hiyo tunaenda kwenye soko tunanunua na zinaenda kuchekiwa ubora na usalama wake. Kwa hiyo endapo itaonekana kwamba haifai baada ya kuchukuliwa sampuli kutoka kwenye soko, kwa hiyo ile bidhaa sasa hatua inafuata ya kiudhibiti. Aidha zile zote kama itaonekana matumizi yake yanaweza kuhatarisha afya ya jamii, basi inatakiwa itolewe kwenye soko na itaenda kuteketezwa. Na zile nyingine kama ni kosa la mtengenezaji, labda hajaandika taarifa stahiki zinazotakiwa, kwa sababu katika wakati wa usajili huwa kuna taarifa muhimu zinazotakiwa ziwepo kwenye lebo, na kama zile taarifa basi hazipo, kinachofanyika ni kwamba mtengenezaji anapewa maelekezo ya kuhakikisha kwamba bidhaa yake inakuwa na taarifa stahiki. Kwa hiyo unaweza ukaona ni hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa. Lakini ukiacha mbali hapo, bado pia tunaenda kufuatilia madhara mbalimbali ambayo yanatokea kutokana na matumizi ya bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Tuna fomu za aina mbalimbali za dawa zipo, lakini pia na za vifaa tiba ni fomu maalum ambazo wanatakiwa watoa huduma wa afya wanazijana na kuziwasilisha Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, ambayo unakuta wanaambatanisha na sample ambayo imeleta changamoto. Kama kwa upande wa vifaa tiba wanatuletea na sisi tunazipitia kufanya uchunguzi wetu na kuenda kutoa maamuzi ya kiudhibiti. Kwa hiyo maamuzi ya kiudhibiti yako ya aina mbalimbali. Inawezekana ukaondosha ile bidhaa kwenye soko, lakini wakati mwingine unampa mtengenezaji maelekezo ya kina ya kuweza kuboresha taarifa za ile bidhaa, lakini pia tunaweza tukaamua kutokana na ukubwa wa tatizo kwamba tukaziteketeza, yani kwa Kwa kuharibiwa kabisa, kuchomwa moto na ile dawa au bidhaa ya kifaa tiba isiwepo tena kwenye soko.